Na kwa sasa mashindano ya mbio za magari ya dunia WRC Safari Rally yameanzishwa rasmi hii leo katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi na Naibu Rais Rigathi Gachagua. Jumla ya madereva 34 wanashiriki mashindano hayo ambayo yataisha Jumapili mjini Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Bridget Ngana, Hilary Anakea wako Naivasha na sasa tunaungana nao mbashara. Kazi kwenu.
Yangu.
Na mbio hizi.
Naam, ukiniona nimevalia magwanda yangu ya kampuni ya Nation Media Group, unajua ni mashindano ya WRC Safari Rally yameng'oa nanga rasmi kaunti ya Nakuru, eneo la Naivasha, na sasa hivi nipo katika karakana ya mbio za WRC Safari Rally, ukipenda eneo hili la Service Park, ambapo magari huegeshwa na kufanyiwa shughuli za kiufundi baada ya kutoka pale kushindana. Kumbuka kwamba mashindano haya yalianza rasmi hapo jana kwa hatua ya shakedown iliyoandaliwa Loldia, kilomita 5, madereva wakijaribu tu kuona ni vipi gari zao zitaweza kushindana wikendi hii. Hapo jana Katsuta Takamoto akapata ajali kubwa sana, na habari nzuri ni kwamba gari lile limetengenezwa na atakuwepo katika mashindano ya wikendi hii. Kumbuka kwamba Kalle Rovanpera anakuja kama akiwa nambari ya kwanza katika ile jedwali ya madereva. Nambari ya pili ni Thierry Neuville, na Thierry Neuville ni hatari kubwa sana kwa Kalle Rovanpera. Baada ya kufanya masihara Portugal na Croatia, alirejea Sardinia na kufanya mambo mazuri, na huenda iwapo atashinda mashindano haya ya Safari Rally atamkaribia Kalle Rovanpera. Wakati huo huo, hapa na mwenzangu Bridget Ngana kutoka Nakuru. Bridget, mashindano ya Safari Rally yamechangia vipi shughuli za Nakuru County?
Kwanza nakukaribisha sana na nakaribisha watazamaji wetu pia waendelee kutegea NTV, kwani hapa mimi na mwenzangu Hilary tutaendelea kuwapasha vilivyo. Mimi napenda kuangazia yale ambayo watu hawaoni ama wajui, yale ambayo yanafanyika kando na mashindano haya. Kuna wale ambao wanajulikana kama Subaru Boys tunawatarajia hapa kuanzia mida ya adhuhuri, kuanzia saa 10, kwani magari hayo yakimalizana na pale Kasarani yataweza kufika hapa. Hilary, hujawaeleza kuwa baadhi ya miundo misingi tunaona hapa katika karakana hii husafirishwa hadi hapa kupitia SGR, kwani SGR ndiyo inasafirisha hizi magari ambazo zinatumika katika mashindano haya, na pia zikiondolewa hapa ili wale washindani wakiweza kuzitumia katika maeneo tofauti tofauti, huwa haziendi kwa miguu ama zitembei kwa madereva hawa, kwani zinasafirishwa kupitia njia mbadala. Lakini kando na hayo, kuna hali ya biashara.
Vile vile.
Kufikia sasa, Hilary, hakuna hoteli ambayo haina mteja, na pia maeneo ya kukita kambi ama camping sites naarifiwa kuwa zimejaa kocho kocho hapa kaunti ya Nakuru na hapa Naivasha. Na siku tatu zijazo tutakuwa natangamana na baadhi ya wale mashabiki wa Safari Rally, kwani ni mwaka wa 70 ya mashindano haya kufanywa hapa nchini Kenya, na zina umuhimu sana, kwani naelewa kwamba malkia marehemu Queen Elizabeth aliweza kupanda ngazi kuwa malkia wa Uingereza mwaka wa miaka 70 iliyopita, na pia yanafanyika miaka 70 kwa kuapishwa ama kuongezwa nyadhifa kwa Mfalme Charles, ambaye pia ana uzoefu sana na anapenda sana nchi hii na anatarajiwa kufika hapa baadaye. Lakini hii mashindano inakuwa ya kivutio ya utalii hapa kaunti ya Nakuru na pia kote duniani. Lakini Hilary, tueleze yale ambayo unatarajia kuona katika siku zijazo. Nimeona ukisema ushindani mkali katika orodha hii ya jedwali ya WRC awamu hii ambayo inafanyika hapa Kenya.
Awamu hii ina maana kubwa sana kwa mashindano haya ya WRC Safari Rally. Kumbuka kwamba ni msururu wa mashindano. Walitoka Portugal, walikuwa Croatia, wakakuwa Sardinia vile vile, na bingwa mtetezi Kalle Rovanpera ameonyesha ubabe wake katika mashindano hayo, lakini Thierry Neuville ambaye amekuwa akionyesha ubabe vile vile anamkaribia Kalle Rovanpera wa Toyota, na tunataka tuone iwapo Kalle Rovanpera ataonyesha ubabe wake wa mwaka uliopita. Kumbuka kwamba mwaka uliopita alimaliza katika nambari ya kwanza, Toyota walimaliza nambari ya kwanza, 2, 3 na 4.
Haya.
Wakati huu Hyundai wanasema tuna uwezo kuwapiku.
Na Subaru watakuwa wapi? Kwani najua Subaru Boys pia watakuwa wakipasua lami kutoka Nairobi kufika kaunti ya Nakuru hapa Naivasha. Hao wako wapi? Ama Subaru haiko miongoni mwa magari ambazo zimetajika katika mashindano haya?
Subaru Boys wanafanya mbio za magari ndio, lakini kwa njia tofauti, ushaelewa. Hapo awali kuna mtu aliniita Subaru Boy kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimevalia magwanda yao, jinsi wamevalia, wanapenda jacket aina fulani yenye mikono mifupi.
Ndio.
Katika hali nzima ya kuweza kuwa mashabiki, watakuwa maeneo ambayo yanaitwa spectator stages kuweza kutazama mbio hizi za Safari Rally.
Aha. Ndio.
Na
Na ni hapo nitakuwa mwenzangu Hilary ndiye nahodha kwa wale ambao wanafuatilia mchezo huu ama ambao wanashabikia WRC Safari Rally hapa, lakini nataka wewe ndio ueleze wakazi ama wenyeji pia waweze kujumuika nasi katika zile maeneo ya kushabikia, na pia tunatarajia kuwa Rais William Ruto atakuwa miongoni mwa washabiki na ataongoza ushabiki wa kikomo ama kilele cha mashindano haya siku ya Jumapili, lakini mimi nitakuwa nawaonyesha yale yanayojiri, biashara ikinoga na yale yote ambayo tunaweza dakua kutokana na mashindano haya. Hilary.
Barabara kabisa, ndio taswira ya jinsi mambo yalivyo. Iwapo upo nyumbani, upo mji wa Nairobi, fika hii eneo hili la Naivasha kuweza kushabikia mbio za Safari Rally. Kumbuka kwamba kuna madereva kutoka Kenya, Makre Kimathi, Hamza Anwar yupo pale vile vile na Jeremiah Wahome wakiwa wenye katika ile orodha ya FIA Rally Stars watakuwepo hapa, tuje tuwashangilie. Karan Patel yuko hapa, Carl Tundo vile vile, na itakuwa vyema kuweza kuwashangilia wakishindana na madereva kutoka nchi za nje. Kwa sasa na kurejesha studio na tutakuletea yale yanayojiri punde yanapojiri katika TV yako nambari 1 NTV.
Asante sana Hilary Anakea pamoja na Bridget Ngana. Yani wako na raha sana mtazamaji, mpaka wamenitamanisha jamani, hata mimi pia nifike Vasha.